Mungu mbele, my overloving defender. Niliwaambia penda kazi yako before watu wapende kazi yako, na sisi wana team Prezzo tuko ndani ya Kitonga Garden Resort. Kitonga Garden Resort ni resort moja imetrend Kenya mzima, yani imejengwa juu ya mlima. Hata mimi nilikuwa nasema yani nimepeleka Runda Ukambani, lakini huyu jamaa wache tu, yeye ameleta Dubai Ukambani, na ukiangalia ni place iko sawa. Hebu kwanza waonyeshe kule, waone hiyo hoteli venye iko, yani imejengwa juu ya mlima. Na urudi sasa hapa tufanye kazi. Kitu ya kwanza niliwaambia kama unafanya kazi yako ipende. Ile kazi yangu ya pale nyumbani tu, ile landscaping. Watu waliona tu nikisema kwangu ndio kunanyesha, wanaona tu ni ile mchezo. Wengi wanaona ni kama nafuta bangi. No, si kufuta bangi, mimi sikunywangi, sifutangi bangi. Tuko ndani ya Kitonga Resort. Ukiangalia hapa kuna Lazy River na hii ndio the best Kenya mzima, hakuna ingine. Na sisi wana team Prezzo tumekuja tumeirudia sasa plastering vizuri. Wenye walikuwa wanatengeneza ile Lazy River kazi iliwashinda, lakini tumerudia plastering na client mwenyewe tu alikuwa anajua kazi yenye tutafanya hapa ni kurudia plastering, lakini mahali maji itakuwa imefika tumeichukua level vizuri, na after mahali maji itafika juu yake, cause mimi napenda molding, tumetwanga molding na tukarudi tena. Mwenyewe akaniambia ile nyasi yako ndio nataka Prezzo kuja unipandie hapa kwangu, cause watu wenye wananifanyia landscaping kutoka last year mwezi wa 8 kuna mtu amenipandia nyasi hata bado haijashika vizuri, na yako ni mwezi moja na tunaona nyasi imeshikana, hata ukimwagilia maji nilikuwa naona. Mi nimerudi tena kwa hii Lazy River, nimenunua flower pot. Hebu ngeuze hiyo kamera waone flower pot. Nimenunua flower pot mbili, nimeweka hapo mahali watu watakuwa wanaingililia. Nimenunua flower pot hapa, tunaweka trazo hapa, ni trazo tunaweka. So kitu ya kwanza, hii nyasi tulipanda last week Friday, ndio tulipanda nyasi. Naye Mungu ni nani? Angalia nyasi ndio imeanza kumea, nyasi imeanza kumea. So hapa niliwaambia fertilizer yangu ya nyasi naipelekanga mara ngapi? Mara nne. Tunaanza kwanza na mbolea ya mbuzi. Mlituona tuliendea kule Isinya, tuliendea mbolea ya mbuzi kule, na kozi tulimaliza kupanda nyasi. Sasa tunaanza na fertilizer inaitwa DAP. Hii ndio DAP. Unarusha tu kidogo kidogo. Hebu kuja. Unairusha tu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Unairusha tu kidogo kidogo. So hii nyasi tu, cause leo tunaweka DAP, tunaipatia like 2 weeks. 2 weeks tunakuja na wina pale. Tukiingia na wina, tukimaliza sasa kukata nyasi, cause mwezi moja hii nyasi itakuwa imeshikana. Hata ukiangalia ndio hii imeanza kutoa green, imeshikana. Hata hii nyasi ukishika hivi unasikia imeshikana, na bado hakujanyesha Ukambani, na kukinyesha sasa mvua ndio hii. Kwa hivyo tukimaliza kukata nyasi tutakuja tuchanganye wina na urea. Tukimaliza kuchanganya hiyo wina, tukikata hiyo nyasi, ndio tutarudi tena tuweke urea na wina. After hiyo sasa tunapiga tena ndawa. Kama kuna wadudu wako pale, kama kuna katapila pale inaweza kula hiyo nyasi ikauke, tunapiga ndawa tena. After hivyo sasa kuna ile sasa fertilizer ya maji unakujanga baadaye, unakuja una spray hapa juu. Hiyo nyasi yako sikudanganyi, itakuwa green na green na green. Na kuna vitu zingine mimi nataka kitambo, mambo ya landscape na agriculture mimi naielewa vizuri, lakini singeingia sana cause kama ningeingia sana kuna watu wangesema hatujui tunakujua na kazi ya molding. Lakini venye tu niliingia na landscaping kwangu, nilianza na kwangu mimi mwenyewe. Nilianza na kwangu pale na ilitoka vizuri. Jana nilitembea kule Runda, kuna site niliitwa kule Runda, unapata nyasi imekauka. Just imagine, wako na maji.
Na wako na kila kitu pale, na hao ni matajiri, wako na pesa. Wacha mimi Prezzo naso tu na hapa njua kali pale, nikipata kidogo naenda nanunua tu fertilizer naishiwa. Kwa hivyo kumaanisha kama ningekuwa Runda ningefanya kitu, na kama ningekuwa na pesa ningefanya kitu ikuwe historia hapa Kenya. So hii ndio the best lazy river kuja. Hii ndio the best lazy river yenye hakuna ingine kama hii Kenya. Hakuna ingine kama hii Kenya. Zungusha tu hiyo kamera uone, na nimekuambia ukitembea ndani ya Kitonga Garden Resort utapatana na Prezzo pale, ile kazi tumefanya huku, na utafurahia kazi yangu kabisa. Utafurahia kazi yangu yenye tumefanya huku ndani ya Kitonga Garden Resort, cause ni kazi mzuri. Tumefanya molding pia kwa pillars kule. Kama uko na harusi unaweza book huku ndani ya Kitonga Garden Resort, ni mahali pazuri. Kama unataka kuja kutembea, kama uko na mke wako pale, mpoa wako, unaweza mleta ndani ya Kitonga Garden Resort. Wako na rooms, wako na kila kitu, chakula yao iko sawa, yaani hata manager wao wako sawa. Unatembea tu mahali pazuri, unakaribishwa vizuri, unaona view, unaona Kitui kule, unaona side za Matuu kule, ha? Hata ukiwa hapa, yani unasikia hewa iko sawa, hata kukiwa na juaje, unapigwa tu na ile hewa mzuri ndani ya Kitonga Garden Resort. Unaweza tembea kutoka Nairobi, nimekuambia unaweza tumia Thika Road ukuje tu uingie. Hata ukiwa Kithimani utakuwa unaona Kitonga Garden Resort cause wamejenga juu ya mlima. Ukiwa Machakos unaweza tumia hii barabara ya Tala, pia unaweza tumia ile ya Mwala huko ukuje tu uingie Kaba. Kaba hiyo ni shule inajulikana sana, hata watu wanaijua. Unaweza sasa kuja ufike ndani ya Kitonga Garden Resort, utakaribishwa vizuri, utaenjoy. Na hawa wako kutembea, utatembea kila mahali, kuna swimming pool. Hata sahii wanaendelea kutengeneza sasa airstrip. Kama wewe unataka kukuja na Jambo Jet utakuwa unafika venye tunalipanga Jambo Jet, tunaenda Mombasa, tutakuwa tunalipa Jambo Jet na tuleta ndani ya Kitonga Garden Resort. Ni mahali pazuri, na mi nime appreciate sana kwanza clients wangu wa diaspora wale wametupa kazi, nime appreciate sana clients wa huku Kitonga Garden Resort, aliona kazi yangu na akaipenda sana, so nime appreciate sana. Pia unaweza ni follow hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, na ofisi yangu iko pale Utawala, tupatane huko na mlete kazi tuwafanyie, tunawapenda sana. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, bidii ndio kila kitu, na Mungu mbele. Bye bye.